Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, na kama nilivyokujuza mtazamaji hapo awali ni kwamba ikifika muda wa saa 2 asubuhi tutakuwa naye Mheshimiwa Jimmy Kahindi ambaye ndiye spika wa bunge ya kaunti ya Kilifi, vile vile ni mwaniaji wa kiti cha ugavana ya kaunti ile ile 003. Tutakuwa nazungumza mengi asubuhi ya leo ikiwemo mustakabali wa kaunti ile miaka 10 baada ya ugatuzi. Wewe mkazi wa Kilifi umefaidika na lipi, na labda ni lipi ambalo unahisi linapaswa kubadilika ili angalau uhisi kwamba unaweza kuenjoy ama kufurahia matokeo ya ugatuzi? Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana Kadzo.
Karibu tena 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 katika kipindi Kudzacha.
Naam.
Happy New Year.
Happy New Year. Naam.
Mwaka mpya, mambo gani umetuandalia? Maanake sasa hivi naona campaign 003 zimeweza kuchacha sana.
Mambo ni mengi na mwaka umeanza na tunaomba Mungu atuwezeshe tuwe na mwaka ambao ni wa amani na mafanikio.
Naam.
Naam.
Tukianza na azimio lako la kuwa gavana wa kaunti 003.
Naam. Naam.
Umekuwa spika wa bunge la kaunti ile.
Naam.
Kwa hivyo natumai kwamba baadhi ya matatizo ambazo Wakenya wanapitia ama wakazi wa kaunti ile wanapitia umeweza kuzijua.
Kabisa.
Ndani ya siku 100, iwapo utaweza kuchaguliwa kama gavana, utafanya nini?
Aha. Aha. Asante sana Kadzo, na nataka kuchukua nafasi hii ni wasalimu wakazi wote wa Kilifi. Matatizo ya Kilifi nimeyaona pale bunge yamekuwa yakiletwa na wale MCAs. Matatizo ambayo ni madonda sugu kabisa kwa Kilifi ni mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya elimu na mambo ya afya. Haya ni mambo ambayo yameathiri sana watu wa Kilifi.
Naam.
Lakini kwanza nataka kusema hivi, kazi yetu pale bunge imekuwa ni kushughulikia matatizo ya wakazi wa Kilifi kupitia utungaji wa sheria, kwa sababu katika kila serikali huwa ina jukumu la kutumia zile sheria ambazo zimepitishwa na bunge ili kuweza kutatua matatizo ya wakazi wake.
Naam.
Kadzo, nataka nikwambie kwamba kufikia sasa hakuna tatizo lolote ambalo ni bayana kwa mkazi wa Kilifi ambao bunge la Kilifi halijaweza kulishughulikia.
Naam.
Ukiangalia swala la maji kwa ujumla, pale katika bunge la kaunti ya Kilifi tulipitisha sheria ambayo inahusiana na mambo ya maji ambayo inapeana jukumu kwa serikali kuhakikisha ya kwamba wananchi na mifugo yao wanapata maji masafi. Ukiangalia mambo ya elimu pale bunge tulipitisha sheria ambayo inasimamia elimu ya vyuo vya kiufundi. Pia tukapitisha sheria ambayo inaangalia masuala ya kulipia watoto karo ambayo ni Ward Scholarship Act. Ukiangalia katika mambo ya afya tumepitisha sheria pale bunge ambayo inaangalia mambo ya afya hususan hata kwa kina mama na uzazi. Ukiangalia mambo ya kilimo tumepitisha sheria. Kwa hivyo yale masuala ambayo yote yanawaudhi watu wa Kilifi, mimi kama spika wa bunge ninajivunia kusema ya kwamba nimeweza kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yanashughulikiwa. Jambo ambalo kumekuwa na matatizo kidogo, unajua katika serikali za kaunti ziko mara mbili.
Naam.
Kuna upande mmoja ambao ni ule upande wa gavana na upande ule wa bunge. Katika katiba yetu bunge lina jukumu kubwa ya kutengeneza sheria. Na kabla ya kutengeneza sheria huwa wale MCAs wanaleta yale matatizo ya wananchi, na ni jukumu la bunge kuangalia ni vipi tunaweza kutatua matatizo yale kupitia sheria. Hayo tushayafanya kama bunge la Kilifi. Lakini endapo sheria inapitishwa, basi katika ile ofisi ya gavana ama ofisi ya utendaji kazi huwa ina jukumu ya kuhakikisha kwamba sheria zile zinatekelezwa. Kadzo, sisi ni watu wa Kilifi, mmea wetu mkubwa kabisa pale ni mnazi. Tulipitisha sheria pale bunge mwaka 2015. Sheria ile tuliweza kusaidiwa kama bunge na shirika moja la IRI ambao walisimamia utafiti ambao tuliweza kufanya na tukapitisha sheria pale. Sheria ile inampatia majukumu gavana aweze kutengeneza bodi ya kusimamia masuala yote ya minazi, kuanzia upandaji wa mti wa mnazi na hata kuangalia mauzo ama mauzaji mpaka kusimamia uuzaji wa pombe ya mnazi. Kwa hivyo kama bunge tumeweza kufanya mambo yale ambayo tulikuwa tunastahili kufanya.
Naam.
Shida imetokea ni kwamba utapata ni sheria kidogo sana ambayo serikali ya Kilifi imeweza kuzitekeleza. Sababu zimetolewa kadha wa kadha, lakini sababu muhimu ambayo imenifanya mimi sasa kusema kwamba nimejitokeza kutafuta kile kiti cha ugavana ni kwamba katika fikra zangu Na fikra za wale watu wa Kilifi ni kwamba tumeweza tayari kuyashughulikia masuala yote ya wakazi wa Kilifi kulingana na mambo ya kutengeneza sheria. Kilichobaki sasa, tunahitaji mtu ambaye kwanza anazielewa sheria zile, aweze kukaa katika kile kiti ili aweze kuzitekeleza. Na kuzitekeleza tunasema nini? Kwa mfano, sasa hivi leo ukiangalia ndugu zetu ambao wanatoka bara, wako na mimea yao, kahawa, majani chai na kadhalika.
Naam.
Bunge la kitaifa liko na sheria mwafaka ambayo imesimamia mazao yale, na kufikia sasa utapata ndugu zetu kwamba wanajivunia kwamba wanapata riziki kutokana na miti ile. Lakini ukija pwani, ana hususan Kilifi, mimi natoka eneo la Kaloleni, na Kaloleni, Rabai, Chonyi, kule ni mahali ambapo hauwezi kupata boma la mtu ambalo halina mti wa mnazi.
Kweli.
Lakini utapata wakulima wale bado wanaishi kwa hali duni zaidi. Tulifanya utafiti pale bunge, tukajua kwamba zile bidhaa ambazo zinatoka tokana na mnazi zinanunuliwa kwa bei rahisi sana kutoka kwa wakulima. Lakini bidhaa zile zikishafika bara zinaenda Tanzania, utakuta zinapata bei maradufu.
Naam.
Katika sheria ile tukasema tunatengeneza bodi maalum ambayo itasimamia uuzaji wa bidhaa za mti wa mnazi. Pia tukasema kwamba ile pombe yetu ambayo ni pombe ya kiasili ya mnazi ambayo Kadzo utafahamu ya kwamba hakuna mahari ya msichana wa Kimijikenda ambayo itatolewa bila pombe ya mnazi. Leo hii ukifika Kilifi, ukienda pwani, utapata kwamba wale ambao wanahusika na biashara ile wanachukuliwa kama wahalifu.
Naam.
Tukapitisha sheria tukasema serikali ya kaunti itapitisha mikataba ya kuhakikisha kwamba katika zile sehemu zote ambazo pombe ile inauzwa zitatambulika kisheria. Na pili, tutalinda wale wauzaji wa pombe na wale wachuuzi wa pombe. Lakini ukweli ni kwamba hivi sasa ukifanya utafiti, hata wale wanaokuza mti wa mnazi hawajui kwamba sheria ipo.
Tutazungumzia swala hilo la ukulima na jinsi ya kuhakikisha kwamba yule mkulima ambaye ako katika kaunti ya Kilifi anaweza kufaidika zaidi na kupata pato kupitia ukulima wake.
Naam. Naam.
Umezungumzia tashwishi ama tatizo ambalo lilikuwa kati ya aliyekuwa gavana ama anayetoka gavana ambaye anatoka na bunge ama bunge la kaunti ya Kilifi. Je, wewe endapo utashinda uchaguzi utahakikishaje kwamba kuna usawa na pande zote mbili za serikali zinafanya kazi vizuri?
Naam. Hakuja kuwa na tashwishi yoyote.
Naam.
Mahali nimesema ni kwamba tumefanya kazi vizuri na serikali iliyopo. Mahali ambapo ninaona kumekuwa na upungufu, na hapo ndio mimi nataka kujalizia nikishachaguliwa, ni kwamba ni kwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo tumepitisha kama bunge zinatekelezwa, kwa sababu yale matatizo ambayo yanawapata wakazi wa Kilifi tayari yameshughulikiwa kisheria.
Naam.
Lakini ukumbuke hata baada ya kuyashughulikia kisheria, kuna uhitajiko kwamba yule aliye mamlakani kama gavana anatekeleza sheria zile ili kuweza kudhibiti yale matatizo ambayo yanakumba wananchi. Kwa hivyo mimi jukumu langu kubwa nikishachaguliwa, Mungu akipenda, ni kwamba katika zile siku 100 zangu ni kuhakikisha tunaangalia zile sheria ambazo zimekuwa tumetengeneza na hazijatumika ili kuhakikisha ya kwamba mwananchi anaepukana na yale matatizo aliyonayo. Na kitu cha kwanza ambacho nitafanya ni kushughulikia swala la maji. Kwa sasa hivi ukiangalia Kilifi County katika huu mwaka uliopita kumekuwa na ukame zaidi. Wafugaji wamepoteza mifugo, watu wameteseka sana. Lakini ukiangalia katika ile bajeti huwa inakuja katika pale bunge, utapata bajeti ya serikali inawekewa ama inaangaziwa mambo ya kuchimba hii ya mabwawa ya maji ama mitara. Hapo ndo tumekuwa na utofautiano kidogo wa kimawazo baina yangu na serikali, ni kwamba tunaweka bajeti, tunachimba mitara ama mabawa ya maji, kwa lugha ya kwetu tunasema mitara. Lakini ukumbuke baada ya kuchimba lile bawa la maji, hakuna mtu ambaye ana kiagano na Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kuchimba mvua itanyesha.
Kweli.
Utapata sasa katika ule mwaka uliopita kaunti iliweza kuchimba mabawa ya maji lakini hakukunyesha. Mvua Kilifi ilikuja mwezi wa 12 ndio ilinyesha. Na tumekuwa na mjadala na tukaulizana ni kwa nini tusichimbe visima.
Kwa sababu ardhi yetu chini yetu iko na visima, iko na maji ambayo ukichimba unapata maji. Swala ambalo tumekuwa tukielezewa ni kwamba katika ardhi ya Kilifi ukichimba maji yanatoka chumvi, lakini hii tuko karne tulio ni karne ya 21.
Kweli.
Utapata kwamba kuna teknolojia ambayo inatumika kusafisha maji yale. Na mimi kama spika nimeweka mtazamo wangu nikajiuliza, ukiangalia katika ile gharama ambayo inatumika kuchimba yale mabawa, faida kubwa huwa inaenda kwa yule mkandarasi, haendi kwa mwananchi.
Naam.
Utapata kwa mfano bawa dogo linatumika kama milioni 3 kuchimba, lakini ukiangalia katika ile gharama, ile mashini ama ile mashini ambayo inatumika kuchimba pale inakodishwa kwa lisali moja kwa shilingi 8,000, inafanya kazi kwa masaa 8, hiyo ni 64,000. Yule mkandarasi akiweka mafuta akilipa na dereva kwa siku anatumia 100,000. Katika ule utafiti wangu nimeona kwamba mabao yale madogo yanachukua kama siku 10. Kwa hivyo kama gharama yake ni 100,000 kwa siku, ni kumaanisha akichimba ile bwawa kwa siku 10 ametumia milioni 1. Kama kandarasi ile ni ya milioni 3, utapata hata akitoa ushuru anaenda nyumbani na faida ya kama milioni 1.5 na kama kitu kama hiyo. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba baada ya bwawa lile limechimbwa, hakuna mama, hakuna kijana ambaye ataenda atachota maji. Tunabaki sasa tukitazama mbingu zifunguke ili mvua inyeshe.
Naam.
Ukiangalia hali ya anga ulimwengu mzima kwa sasa, hali ya anga imebadilika, na Kilifi tumepitisha sheria ile inaitwa climatic change ili kuweza kukabiliana na hali ya anga kama vile inavyoendelea duniani. Ni kwamba tuna ufahamu ya kwamba sasa hivi hatuwezi tukakaa tukasema tutapata ile misimu ya mvua kama vile tulivyozoea. Kwa hivyo inamaanisha ni lazima tuje na mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba tunapatiana maji safi kwa wananchi wetu. Kufanya hivyo Kadzo, mipangilio yangu mimi ambayo niko nayo ni kwamba tuhakikishe kwamba tuko na ile mitambo mikubwa ya kuweza kuchimba maji katika kila sub-county. Kilifi tuko na sub-county 7 ama maeneo bunge 7. Maeneo bunge yale, kila eneo bunge likipata mtambo wa kuchimba maji, tufungue kitengo maalum katika ile idara ya maji ya kwamba tunahakikisha kwamba tunachimba maji kwa kila siku. Matarajio yangu ni kwamba kama katika kila sub county ama katika kila eneo bunge, tuseme kwa mfano Kaloleni mahali mimi natoka, tuko na wadi 4. Kama tutaweza kuweka mtambo ambao utakuwa umenunuliwa na county, na tuweke vijana wetu pale waweze kufundishwa jinsi ya kutumia mitambo ile kuchimba visima, basi baada ya mwaka mmoja tutakuwa tumechimba visima vingi sana. Na endapo tutachimba tupate maji ambayo ni ya chumvi, teknolojia iko na kuvuta yale maji sio lazima stima. Kuna maeneo ya Kilifi hivi sasa ninavyoongea, kuna visima ambavyo vimechimbwa na mashirika tofauti tofauti na wanatumia nguvu za umeme ambazo zinatokana na jua ili kutoa maji yale. Kwa hivyo ile kitu ambacho mimi nataka kuleta Kilifi ni kwamba tunataka tulete njia tofauti za kufanya mambo, kwa sababu serikali iliyopo siwezi nikasema kwamba haijafanya. Kuna watu sahihi sasa hivi wanapata huduma kutokana na serikali ya ambayo iko mamlakani. Kuna wanafunzi ambao wanajivunia kwamba wameweza kulipua karo. Kwa hivyo mambo yamefanyika, lakini ninachotaka kukileta mimi, tunaangalia pale mahali ambapo serikali imekosea, tuweze kubadilisha mbinu ambayo itaweza kusaidia wananchi. Na kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo tumepitisha pale bunge tunaweza kuzitekeleza.
Naam.
Naam.
Hapo awali uliweza kuzungumzia kwamba Kilifi zaidi wengi ni wakulima. Kuna ukulima wa mnazi, kuna ukulima wa maembe, kuna ukulima wa korosho ambao kidogo umeweza kuwa na tashwishi.
Naam. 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 Naam.
Hata kulikuwa na wabunge ambao waliweza kupitisha mswada ili kujaribu kufanya ile wanaita value addition na kuhakikisha kwamba mkulima wa korosho anaweza kufaidika.
Yes.
Kuna swala zima la nanasi katika eneo lile.
Yes.
Kwa hivyo inaonekana kwamba eneo la Kilifi ina ustawi, wakulima wanafanya juhudi ambayo wanatakiwa kufanya, lakini tuambiane ukweli ni kwamba yule mkulima wa Kilifi hafaidiki kama vile wakulima wa maeneo nyingine mbalimbali.
Ni kweli.
Unakuta kwamba baadhi ya vitu, iwe ni tomato, iwe ni vitunguu, vinatoka Taita Taveta, na yule mkulima pale nyumbani anaachwa kwamba hana soko.
Ni kweli. Naam.
Labda ni lipi unahisi kwamba inatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba yule mkulima mdogo ambaye labda analima tomato, kitunguu anaweza kufaidika na lile produce ama ile mazao ambayo anatoka katika soko yake inakuwa ni sawa, inaweza kucompete na zile za nje? Maanake utakuta kwamba mtu ataenda sokoni akuulize tomato za nje ni gani? Hizi za kwetu kidogo zina tashwishi. Kwa hivyo ni vipi utahakikisha kwamba yule mkulima anapanda mazao ama anapata mazao ambayo iko kwa standard na linkages kutoka kwa shamba Mpaka pale sokoni.
Kwanza Kadzo, nataka nikuelezee katika zile kaunti zote sita zilizopo pwani, Kilifi ndiyo kaunti tajiri zaidi.
Naam. Kweli?
Na nikisema hivyo ninasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia tuko na zile natural resources, yani ule ustawi ambao Mungu mwenyewe ametubariki nao. Hatuna sababu ya kuwa na njaa Kilifi. Na nikisema hivyo ni kwamba nimefanya utafiti na nimeona pale mahali tumekosea. Nitakupatia mfano. Ukiangalia katika ule mradi wa Galana Kulalu, kubwa zaidi ya ule mradi uko Kilifi County. Na ni kwa sababu katika Kilifi tuko na mto ambao unaitwa mto wa Galana.
Naam.
Unamwaga maji kuanzia Januari hadi Disemba. Maji inaingia baharini. Kwa sasa hivi mvua ikinyesha huku bara, kule kwetu Kilifi unapata kwamba watu wengine ule mto hupasuka na ukaua watu, watu huondolewa wale wanaoishi karibu pale. Lakini utapata wakulima wetu bado hawajapewa mbinu za kuweza kunufaika na mto ule. Kama bunge la Kilifi tulipitisha sheria ya unyunyizaji maji ambayo tunaelewa ya kwamba sisi kama kaunti ya Kilifi huwa tunapatwa na hali ya kwamba kuna kuwa na ukame, lakini tukapitisha sheria kwamba ambayo inamruhusu gavana aliye mamlakani aweze kutumia rasilimali ya umma ili tuweze kunyunyizia miti yetu maji.
Naam.
Utapata kwa sasa ile irrigation ambayo inafanyika kule Galana Kulalu project wameweka ekari 10,000 chini ya unyunyizaji maji, na ile katika ile gharama ambayo ile serikali imewekeza pale, serikali ya kitaifa ni milioni 700. Kilifi County tuko na budget ya bilioni 14. Ukishatoa zile pesa ambazo zinatumika kuendesha serikali ambazo si za miradi ya maendeleo, tunabaki na kama bilioni 7. Kikweli ni kwamba sisi kama Kilifi County hatushindwi na kuwa na mradi wa unyunyizaji maji kwa mimea kama Galana Kulalu, kwa sababu kama serikali kuu imewezeka milioni 700 na sisi bajeti yetu baada ya kutoa yale matumizi ya kila siku tunabaki na bilioni 7, ni kumaanisha tunaweza tukakuwa na mradi wetu wa kunyunyizia maji. Nikisema hivyo ni kwamba tuna nafasi kubwa kama Kilifi tuhakikishe kwamba kwanza tunamsaidia yule mkulima wa kawaida. Kumsaidia yule mkulima wa kawaida ni kwamba wale wanaoishi karibu na mto tuhakikishe ya kwamba wanapata zile mashini za kunyunyizia maji, na wale ambao hawaishi karibu na mito tuchimbe visima ili waweze kupata maji ya kufanya nini? Ya kupanda mimea. Wakishapanda mimea, turudi tena tufungue barabara zetu ili waweze kupeleka yale mazao yao katika soko. Kwa sababu kwa sasa utapata ukitaka kununua tomato unaambiwa tomato imetoka Ukambani, imetoka Taita Taveta. Na hata ukienda Ukambani hakunyeshi mvua. Wanamwagia, wanatumia unyunyizaji maji, wanatumia irrigation, wanatumia maji ili kufanya nini? Kukuza mimea. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tukiliweka kwa mtazamo kama serikali tunaweza kusaidia yule mwananchi wa chini kabisa, kwa sababu ukiangalia wale wakulima wadogo wadogo ambao wanapanda mboga na nini, ile ni sekta ambayo inaweza kuleta inaweza kupandisha uchumi, kwa sababu kama mama ako na shamba lake kidogo, na Kadzo, wewe ni Mgiriama umetoka Kilifi, utakubaliana nami kwamba sisi Wamijikenda si watu wavivu.
Kweli.
Ni watu ambao ukipewa nafasi ya kufanya ukulima utafanya ukulima. Wakati ule enzi za baba zetu huko mbeleni, wakati kulikuwa mvua inanyesha, chakula ilikuwa si kitu ya kusumbua, lakini kwa sasa katika ile hali ya kubadilika kwa anga unakuta kwamba hali imekuwa ngumu. Kwa hivyo kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia yule mkulima wa chini apande mazao yao, tuwatengenezee soko maalum, soko ambao sasa tutaweza wataleta vitu vyao ili waweze kuuza bidhaa zao.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo utahakikisha katika kaunti ya Kilifi kunakuwa na soko yao.
Na masoko tayari yashatengenezwa, na sitaki kusema ati kwamba masoko hayajajengwa.
Naam.
Gavana Kingi ametengeneza. Ukienda Mtwapa utapata kuna lile soko kubwa limewekwa pale, ukienda Gongoni kuna masoko yametengenezwa. Lakini mimi nataka nishughulikie yule mkulima. Wacha nikwambie, haya masoko ni muhimu, lakini kwanza huwezi ukakuwa na soko kama huna mazao.
Kweli.
Lazima tumshughulikie yule mwananchi wa kawaida. Na wacha nikwambie, hata kama hauna yale majengo, watu wakishajua kwamba Kilifi kunatoka tomato, kunatoka vitunguu, kunatoka sukuma, watu watatoka Mombasa watapeleka magari wakachukue.
Kweli.
Kama vile watu sasa wanatoka Taita Taveta, unakuta watu wa Kilifi wananunua mazao kutoka Taita Taveta, na mazao bado yanakuja Kilifi, na sisi watu wa Kilifi tunanunua. Naam.
Tuzungumzie swala la value addition.
Naam.
Manake nadhani kwamba kwa zaidi watu katika kaunti ya Kilifi wameangalia tu kukuza na ndo mwisho wa safari yao kama wakulima.
Naam. Naam.
Je, ni mbinu gani unaweza tumia kuhakikisha kwamba kuna value addition na mkazi ama mkulima anaweza kupata pesa zaidi?
Kwanza wacha nikuelezee kwamba tumeweka sheria ya kilimo ambayo imetengeneza ile fund ambayo serikali inawezeka pesa zake pale, kwanza kufanya utafiti wa mimea ambayo tuko nayo, halafu pili kushughulikia masuala ya value addition. Wacha nikupatie mfano. Unaona hii pombe yetu ambayo tunatumia ya kiasili ya mnazi. Wakati tukitengeneza ile sheria, lile shirika la IRI lenye litudhamini ili tuweze kufanya utafiti iliweza kupeleka waheshimiwa wabunge katika nchi moja inaitwa Mauritius.
Naam.
Kule utapata kwanza, ukikuja Kilifi utapata wale wagema wanapanda juu ya mnazi wanagema pombe.
Kweli.
Tulipoenda kule ni kwamba wanagema ile pombe kutokana na mizizi na inatoa pombe nyingi sana, lakini ile pombe ikitoka pale haibebi kama vile inavyobebwa hapa Kilifi. Kuna mitambo maalum ambayo inaenda inakuwa processed na inakuwa package, watu wanatumia kama pombe ya kawaida. Kwa hivyo mbali na kuhakikisha kwamba, kwa sababu bila kuweza kumsaidia yule mkulima wa kawaida kufanya value addition, ndio utapata sasa bei ya mimea ya bei ya yale mazao inakuwa chini. Na si kwa mimea peke yake. Tuangalie mambo ya uvuvi. Ukiangalia kaunti ya Kilifi ndio iko na sehemu kubwa ya bahari. Tuko na wavuvi wetu, lakini utapata mvuvi anatoka asubuhi saa 8 asubuhi anaenda kuvua samaki. Akishapata wale samaki akiwaleta anawauza kwa ile bei ya kutupa, kilo moja shilingi 300, unaelewa?
Kweli.
Lakini sasa kama serikali tutaweza kuweka kiwanda pale, tuweze kutengeneza wale samaki, tuweze kutoa wale fillet, na kuhakikishia Kadzo hata hizi supermarkets watakuwa, kwa sababu jambo la kusikitisha ni kwamba samaki anavuliwa Kilifi, processing inaenda sijui kufanywa wapi, alafu tena inaletwa katika supermarket ambayo bado iko Kilifi.
Kweli.
Unapata yule mkazi wa Kilifi ananunua samaki mwenye amevuliwa kilomita 1 mahali kutoka na mahali alipo, lakini kwa sababu hatujakuwa na miundo misingi ya kuweka value addition, utapata samaki anaenda na kuwa processed mahali kwingine, akiwekwa katika zile shelf za supermarket unaambiwa hii ni fillet, kipande kimoja unanunua shilingi 1000, kwa sababu hakuja kuwa na zile mbinu. Lakini matazamo yangu ni kwamba mbali na wale wakulima, pia tuweze kuwezeka kwa wale wavuvi wetu. Tuhakikishe kwamba tunaweka zile cold rooms ndani ya Kilifi, zile processing plant ndani ya Kilifi, ndio mvuvi akiweza kuvua samaki wake pale, kitambo ile samaki aweze kutumika katika nchi yote, atakuwa amepata bei maradufu zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeongeza thamani ya wale samaki na pamoja ya yale mazao ambayo yametoka kwa shamba. Naam.
Ningependa tuzungumzie swala la elimu.
Naam.
Maanake japo kwamba tunasema kwamba sasa hivi tusizingatie zaidi kazi za kuajiriwa, lakini tujipe sisi wenyewe kazi.
Naam.
Hatuwezi fanya hivyo bila elimu.
Kweli.
Elimu imekuwa hali ama ni swala tata katika kaunti ile ya Kilifi.
Yes.
Ukizingatia masuala ya mimba za kimapema, ukizingatia nitasema ni matokeo duni katika kaunti ile ya Kilifi.
Naam. Naam.
Labda unahisi tatizo liko wapi?
Kwanza kabisa ukiangalia katika katiba yetu, Schedule 4 inasema kwamba jukumu la kaunti kwa mambo ya elimu ni kushughulikia elimu ya chekechea na vyuo vya kiufundi.
Naam.
Haya masuala ya elimu ya shule za primary na shule za upili na university, haya ni masuala ambayo yanashughulikiwa na serikali kuu.
Naam.
Lakini kama serikali ya kaunti, na nataka kukwambia kwamba na kueleza watu wa Kilifi ni kwamba tayari tumetengeneza sheria ambayo inasimamia vile vyuo vya kiufundi, kuhakikisha kwamba vyuo vyote vya kiufundi vinawekwa vifaa maalum vile vinavyohitajika ili vijana waweze kupata mafunzo.
Naam.
Lakini vile vile hatujaacha nyuma masuala ya elimu ambayo yanashughulikia primary na secondary university. Ndiposa bunge la county pia tukapitisha sheria ile inaitwa Ward Scholarship Act.
Naam.
Ile ni sheria ambayo inasaidia wale wazazi ama wale wanafunzi ambao wamepita maradufu na hawana uwezo wa kulipia karo. Jambo ambalo nataka niseme na ambalo umelitaja kuhusiana na mambo ya mimba za mapema, ni kweli. Na mimi katika ule utafiti wangu nimeonelea kwamba haya mambo yanafanyika kwa sababu ya umaskini. Ndugu zetu, dada zetu wadogo wanashawishiwa Na wale maberuberu wa wanaume ambao wanatumia ile hali yao ya umaskini ili kuweza kuwatumia kufanya mambo ambayo si mazuri. Ndipo unapata kwamba unapata msichana mdogo ameenda shule, amefukuzwa shule juu ya karo, yuko nyumbani, ako pale, hana jambo lolote la kumuonyesha, kumpatia imani ya kwamba maisha yake yanaweza kuwa makubwa. Ndio anatumika vibaya na watu ambao wana nia mbaya kwake. Ndiposa umepata kwamba kumekuwa na hiyo hali ya kwamba wasichana wanaingia mimba za mapema. Lakini swala ambalo limeweza kuchangia ni umaskini katika jamii.
Naam.
Na umaskini unaletwa na nini? Unaletwa kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Kama mzazi hana ajira, kama unapata katika familia mwenye ambaye yuko kazini ni mtu mmoja peke yake, hawezi kukimu ile familia. Umaskini umeweza kuchangia pakubwa katika kuleta hali za hizi mimba za mapema. Utumizi wa madawa ya kulevya na mihadarati pia imeweza kuchangia, kwa sababu unapata vijana wengi wamekuwa wanajiingisha kwa hali ambazo si sawa. Lakini haya yote kuondoa maskini yanaweza kuletwa kama kaunti ya Kilifi tunaweza na kuja na mbinu mbadala za kupeana ajira kwa vijana. Unajua kuna wale ambao wanasema nipigie kura mimi kama gavana wako nitakuhakikisha kwamba nimekupatia kazi katika serikali ya kaunti. Serikali kwanza haiwezi ikaajiri kila mtu.
Kweli.
Okay? Sasa inahitajika yule ambaye atakuwa amekalia kiti cha ugavana, na hiyo iko katika mipango yangu, ni kwamba tuweze kuleta wawekezaji waweze kufanya biashara ndani ya Kilifi. Okay, sasa hivi ukiangalia viwanda vingi vinahamia kutoka Mombasa vinaenda Kilifi. Kwa sababu gani? Kilifi bado tuko na ardhi. Okay? Kwa hivyo tunahitajika tu tuweze kupatia nafasi wafanyabiashara waweze kuwezeka ndani ya Kilifi, kwa sababu kama kuna viwanda vimekuja katika ndani ya Kilifi, utapata vijana wengi wetu wanaweza kupata ajira, na endapo wanaweza kupata ajira, basi utapata umaskini utapungua, mambo ya mimba za mapema zitapungua. Naam.
Kuna zile nitasema mikakati ambayo imeweza kuwekwa kuhakikisha kwamba angalau watoto wetu wa kike wanazidi kuketi shule. Sijui kama unakubaliana nazo, kupigwa marufuku disco mavumbi, ikiwemo kukamatwa kwa wale ambao labda wamepachika watoto wadogo mimba. Unahisi kwamba hiyo ni suluhu?
Haiwezi kuwa suluhu 100% kwa sababu ingawaje imesaidia pakubwa, zinaitwa disco matanga ambapo unaweza pata vijana wametoka manyumbani.
Naam. Disco mavumbi. Naam.
Lakini wacha nikwambie swala hili lote pia linakuja katika jamii zetu.
Naam.
Unajua, ukiwa wewe ni mzazi una jukumu pia la kuangalia mtoto wako. Serikali yoyote ina majukumu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa njia nzuri na wanaweza kupata mambo ambayo yataweza kuwafaidisha. Lakini hili swala la ambalo tunalizungumzia ni swala ambalo kwanza linaanza katika ile level ya jamii. Kwanza kama mzazi uhakikishe unachunga mtoto wako. Ndio kumekuwa na ule kupiga marufuku kwa disco matanga, na ni kweli takwimu zinaonyesha kwamba baada ya kufanya hivyo wasichana wengi wameweza kubaki mashule. Ni jambo mzuri, lakini pia ukumbuke wale wanaokuwa na vile vifaa vya kufanya zile disco matanga pia ni wakazi vile vile wa Kilifi na wako katika biashara.
Kweli.
Kwa hivyo ni hali ambayo serikali inafaa ingilie kati na imeingilia kati kuhakikisha kwamba tunaweka balance baina ya shughuli hizi ambazo zinafanywa ili yule mfanyabiashara asiumie na wale wananchi wetu pia wanadada na vijana wadogo wasiweze kupotoka.
Naam. Labda wewe kama mgombea wa kiti cha ugavana wa Kilifi County, ushaweza kumchagua atakayekuwa naibu wako?
Naam. Swala la kuchagua naibu bado nitalitangaza jinsi tunavyoelekea. Kitu ambacho nimefanya sasa, nimetangaza rasmi kwamba mimi nitawania kiti cha ugavana kupitia tikiti ya ODM. Na nafikiri ile siku ya mwisho nilikuwa hapa lilikuwa ni swali ambalo nilikwambia nitasikiza wananchi vile watakavyoniambia, na nimefanya uamuzi huo kupitia hali vile ilivyo katika Kilifi.
Naam. Naam.
Wale ambao wananipa msukumo, wale wafuasi wangu wameniambia kwamba chama bado ni ODM na kuna uwezekano kutakuwa na nomination, hakutakuwa na nomination.
Naam.
Mimi kama Kahindi nimesema nimejitosa ndani na sitaangalia mpinzani wangu ni nani.
Naam.
Mimi ninaangalia kusikiza wananchi, na Mungu endapo atatuajalia, kwa sababu haya yote tunayafanya, lakini mpaka Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia.
Tutaweza kushinda kwa kura nyingi sana.
Umezungumza vizuri, manake kuna watu wanne ambao wamekuwepo katika ODM ambao wangependa kupata kiti hicho ama kuingia katika kupata bendera ya ODM.
Naam.
Iwapo hutapata hicho kiti, utavai kama independent ama utagura katika chama kingine?
Wacha nikwambie kitu, Kadzo.
Naam.
Mimi sikuamka asubuhi nikasema natafuta ugavana. Kama vile nimekuwa spika miaka 10, na nikisema hivyo nimefanya mahesabu yangu na wacha wanne. Mimi nataka tuwakaribishe wakuwe wengi zaidi kwa sababu ODM ni chama cha kitaifa, ni chama kina demokrasia. Na kwamba kuna wagombea kiti cha ugavana wanne ndani ya ODM. Mimi hata nataka niombe hata wale wengine walio vyama vingine wakuje ndani ya ODM. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka tupatie nafasi wakazi wa Kilifi wawe na nafasi nzuri ya kuchagua viongozi wao.
Naam.
Na jambo ambalo nimekuwa nikilizungumzia ni kwamba katika kila uchaguzi kuna viti 6 ambavyo vinatafutwa: MCA, urais, ugavana, senator, women rep. Lakini cha msingi zaidi katika kaunti zote ni kwamba mwananchi ni lazima awe mwangalifu sana ifikapo wakati anachagua gavana wake.
Naam.
Na ya ile himizo ambayo nimekuwa nikipatia watu ni kwamba kabla upigie kura gavana wako, fungua kitabu chake kwanza ukisome. Nikisema ukifungue kitabu chake ukisome, ninamaanisha nini? Ninamaanisha unataka kupigia kura yako kwa Kahindi. Jiulize swali moja, Kahindi kabla ya kutafuta kiti cha ugavana amekuwa akifanya nini? Kahindi ni wakili, amekuwa akifanya kazi kama wakili. Kahindi amekuwa spika wa County Assembly kwa miaka 10. Jukumu lake limekuwa ni nini? Jukumu la Kahindi kubwa imekuwa kwamba kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria ambazo zinamgusia mwananchi.
Naam.
Je, ujiulize tena, ameweza kuwasilisha ama ameweza kushughulikia sheria ambazo zinatufaidisha sisi kama wananchi? Jibu lake ni kama tuna shida ya njaa, sheria ipo. Mambo ya shule, sheria ipo. Mambo ya miti yetu mnazi, sheria ipo. Mambo ya elimu, sheria ipo. Unanielewa?
Naam.
Sasa ukishafanya vile, alafu ujiulize katika utendaji kazi wake Kahindi amekuwa amepewa nafasi kikatiba kusimamia rasilimali pesa za umma. Je, amekuwa mwadilifu katika kufanya hivyo? Kwa sababu pale bunge nimekuwa na bajeti ya kuendesha lile bunge.
Naam.
Swali ambayo mpigaji kura inafaa ujiulize, katika zile pesa ambazo Kahindi amepewa pale bunge kwa mwaka 10 sasa, je, kumekuwa na pesa ambazo zimepotea pale? Kahindi amewahi kushtakiwa kwa sababu ya utumizi mbaya wa pesa? Yale ni maswali ambayo mpigaji kura lazima ujiulize. Tusishawishiwe kupiga kura kwa sababu watu wamekuja wanajua kusimama kwa majukwaa ama kwa sababu ya chama. Una jukumu kama mkazi wa Kilifi ujiulize.
Naam.
Kwa hivyo hili ni swala ambalo na si kwa upande wa gavana peke yake, hata upande wa rais.
Naam.
Jiulize, huyu mtu ambaye anatafuta hichi kiti, kwa sababu ukumbuke, ukipigia gavana kura umempatia mamlaka hata ya kukutoza ushuru wewe mwananchi.
Kweli.
Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba uangalie, je, ni mtu wa aina gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema wanatafuta viti, ile hali wako kotini kila siku.
Kweli.
Sasa unajiuliza wewe kama mpigaji kura,
Atanifaa vipi?
nitakufaa vipi? Nilikupatia mamlaka, yale mamlaka yakaweza kuweka pesa mikononi mwako ya pesa ya umma. Itakuwaje hivi leo kwamba kila siku unaenda kotini ukijitetea kwa sababu ati umetumia pesa ya umma vibaya? Na kama mtu ana historia kama hiyo, na mimi huwa nasema kila siku, ukumbuke aliyeshikwa leo ameiba chumvi, leo kesho atashikwa ameiba sukari. Kwa hivyo ni lazima tuwe waangalifu sana.
Zuia hapo. Zuia hapo.
Naam.
Labda tukimalizia malizia, maanake naona pia muda umekwenda.
Naam.
Atakayekuwa naibu wako atakuwa ni mke ama mume?
Ninatarajia atakuwa mwanamke.
Unatarajia atakuwa mwanamke.
Naam.
Tukimalizia, nilikuwa nimedokezea swala zima la ugatuzi, miaka 10 baada ya ugatuzi.
Naam.
Unahisi kwamba mkazi wa Kilifi amefurahia kikamilifu matunda ya ugatuzi, tukizingatia kwamba wengi wakazi wa Kilifi wanasema ukiangalia zile kaunti ambazo ziko kwenye coastal strip, Mombasa, Kilifi, Lamu, na vile vile Kwale, tunaonekana kuwa nyuma kimaendeleo. Unahisi kwamba tumeweza kufurahia matunda yetu ya ugatuzi kikamilifu?
Kwanza wacha niseme hivi, by percentage Kilifi haiko pale mahali ilikuwa kabla ya ugatuzi.
Naam.
Hilo nalo tukubaliane nalo kweli.
Kwa sababu hata ingawaje kumekuwa na malalamishi hapa na pale, ukweli wa mambo ni kwamba kuna mambo yamefanyika kwa sababu ya ugatuzi ndani ya Kilifi. Tunavyoongea sasa hivi, mahali ninapotoka mimi Mariakani, kuna hospitali ambayo inafanya upasuaji, jambo ambalo halijafanyika kabla ya ugatuzi. Na aidha watu wanafurahia ama hawafurahii, ni wewe mpigaji kura uweze kuamua.
Naam.
Kama mwaka wa 2017 ulichagua wachezaji wakaingia uwanjani na ulikuwa na matarajio kwamba watakufungia bao 10 baada ya ule mchezo, na kwa sasa hivi unaona kwamba wameweza kufunga bao 5 peke yake na ulikuwa umetarajia 10, wakati umejitokeza tena wachezaji wanakuja, ikiwa mmoja wao ni Jimmy Kahindi, na Kahindi amekuelezea kwamba katika zile kazi amefanya pale bunge, ametengeneza sheria, basi hauna budi kama mpigaji kura urudi tena ukachague mchezaji ambaye ataweza kufanya mambo ambayo yatakunufaisha.
Naam.
Naam.
Wewe kama mkazi wa Kilifi unahisi kwamba umefurahia matunda ya ugatuzi?
Ninaendelea kufurahia matunda kwa sababu asilimia 50 45 hapo, kwa sababu kweli ni kwamba nina imani kwamba tuna nafasi ya kufanya mengi zaidi.
Na asilimia ngapi? Kweli.
Lakini pia sitaki kusema ati hatujafanya kitu. Serikali imefanya mambo, kwa sababu kwanza katika zile serikali ambazo zilichukua uongozi 2013, jambo kubwa ilikuwa ni kuweka miundo msingi, kuhakikisha kwamba kama ni hospitali yamejengwa, mashule yamejengwa. Kwa sasa hivi katika wale magavana ambao wanaenda kuchaguliwa, hakuna sababu ya hata mtu mmoja ambaye sasa anaweza kusema kwamba tulikuwa hatujui ugatuzi nini.
Naam.
Kwa hivyo sasa hivi inafaa tuchague viongozi ambao kwanza wameweza kuwa karibu na mambo ya ugatuzi, wana ufahamu ya uendeshaji ya mambo ya serikali ndani ya ugatuzi, ili tunapochukua sasa hatamu za uongozi mwaka huu tuhakikishe ya kwamba yale ambayo hayakuweza kufanywa na wale waliokuwa katika uongozi kama magavana yameweza kutimizwa. Lakini ninatumai ya kwamba ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, wananchi wa Kilifi wakipigia Kahindi kura, Kadzo, tutakuja hapa baada ya mwaka mmoja inshallah, Mungu akipenda, na tutaona mabadiliko Kilifi. Naam.
Labda tukimalizia kwa sentensi moja tu, somo kubwa kabisa ambayo umejifunza kutoka kwa gavana wa sasa ni lipi?
Nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi
La muhimu kabisa kwa yote uliojifunza, maanake nawaona pia mnashirikiana kwa ukaribu sana wakati huu. Kwa hivyo lile limoja ambalo nasema kwamba nimejifunza na huenda ikanisaidia zaidi iwapo utaweza kuchaguliwa kama gavana, itakuwa ni lipi?
Nimeweza kujifunza mambo mengi, lakini cha msingi ambacho nimeweza kujifunza kutoka kwa gavana aliye mamlakani ambaye ni rafiki yangu sana, ni kwamba ameweza kuendesha serikali kwa njia ya kuleta uhusiano wa viongozi pamoja.
Naam.
Okay. Ukiangalia mabunge mengi na serikali, na nitapeana mfano, niko na rafiki yangu anaitwa Ndegwa Wahome kutoka Nyandarua. Kumekuwa na vita sana akiwa na gavana wake Kimemia, lakini jambo ambalo nataka kumshukuru gavana Kingi ni kwamba amekuwa mtu ambaye anasikiza viongozi.
Naam.
Na ni kwa sababu hiyo, si ati hatujakuwa na tofauti. Tofauti za kikazi zimekuwa nyingi sana katika bunge la Kilifi, lakini mambo yanapo, unajua kuna wanasema kikiumana, ikifika ile time huwa kimeumana, yeye huwa anaweza kukaa na tunaweza kuongea mambo, na ndio maana umepata kwamba tumeweza kuendesha hii serikali pamoja bila kuvutana ama watu kupigana ama vita katika bunge.
Naam.
Na kwa hivyo ana ile tajriba ya kwamba ana nafasi kubwa ya kuweza kusikiza kiongozi mwenzake, na hilo ni jambo ambalo pia limeweza kusaidia ili weza kuondoa mambo ya mfarakano ndani ya kaunti. Naam.
Shukran sana Jimmy kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Mheshimiwa Jimmy Kahindi ambaye ndiye spika wa bunge la kaunti ya Kilifi, vile vile ni mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi. Shukran sana.
Asante sana.
Tukutakia kila laheri katika kampeni zako na safari yako ya kuingia katika ofisi ile ya gavana kaunti ya Kilifi.
Inshallah.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ni kufunga kipindi hiki asubuhi hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, ikiwepo mwandalizi na watayarishi wangu asubuhi ya leo, tutakutakia Ijumaa njema. Barikiwa.